Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mungu ametupa neema leo tujifunze jambo ambalo litatusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo nataka nikufundishe funguo 8 za kuishinda na kuikataa na kuachana na roho ya chatu. Roho ya chatu ni roho ya aina gani? Ni roho ambayo inajaribu kukuzuia ili usiweze, ili usifanikiwe, ili usimwamini Mungu na ili uzidi kurejea nyuma na kushindwa. Kumbuka, pumzi ni uhai kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapokosa pumzi tunafeli. Shetani aliweza kumwendea Adam akaharibu pumzi ya Mungu kwenye maisha yake. Roho hiyo ya chatu ikamrudisha nyuma na kuharibu maisha yake. Sasa ukisoma Mwanzo 2:7 tunaona Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa tukiona Yohana 20:22 tunaona Mungu anakuambia tupokeeni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa tunachotakiwa kuamini kwamba Mungu ametuumba ili tuwe hai kwa pumzi yake, mwili wetu, nafsi na roho, kwamba pumzi yake itakaa ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi yetu na ndani ya roho zetu. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyaelewe ili tuweze kufanikiwa. Sasa hapa nataka nikuoneshe baadhi ya ishara unazoweza kuwa unapambana nazo na kwamba una roho ya chatu, kwamba roho ya nyoka au roho ya chatu huenda inakufuatilia kwa sababu ya haya. Kwanza, unaota ndoto zinazomuonesha nyoka au chatu au viumbe hatari vikikufuatilia au maadui wakikukimbiza au watu hatari au mazimu yakikukimbilia. Haya yote yanaonyesha kwamba ni roho za chatu zinakufuatilia. Lakini kitu cha pili ni hisia ya uchovu, kukata tamaa kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Lakini kitu cha tatu ni kupoteza hamu na njaa ya kumtukuza Mungu. Lakini cha nne ni wakati unapokuwa unapitia maisha hapa, unashangaa unafatwa na mambo mengi sana yanayokukosesha mwelekeo, pumzi na kukufanya ukose mwelekeo. Lakini kingine unashangaa unakabiliwa na shinikizo na ugandamizaji. Watu wanakugandamiza, hali inakugandamiza, mwili unakugandamiza. Unashangaa kupumua kwa shida, watu wanakunyima amani, vita inakuwa kubwa. Lakini muda mwingine unahisi kuwa kuna vizuizi kwenye kila maisha yako. Unashangaa kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye huduma na mambo mbalimbali. Unashangaa mambo yanaharibika. Unajiuliza, what is this? Kumbe kuna roho ya nyoka iko nyuma inaharibu maisha yako. Lakini kingine utaweza kuona kwamba ni mwepesi kukata tamaa, kupoteza nguvu ya kimwili, kihisia na kiroho. Lakini mwisho unashangaa unashambuliwa na mawazo mabaya ya kukurudisha nyuma na kukufanya usisonge mbele. Hizo zote ni roho za chatu zinazolenga kukurudisha nyuma, kukufanya usiende na picha kubwa, kuharibu fursa ya maisha yako, kukutenga na Mungu, lakini kukufanya ni mtu ambaye mwenye hofu ya kusonga mbele na kuishi maisha chini ya kiwango. Sasa Luka 10:19, Mungu anasema kwamba ametupa mamlaka ya kushinda nyoka, kushinda nge na kushinda madhara yote yanayosababishwa na hao roho wa nyoka. Sasa lazima tujue nyoka anapokushambulia kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, haya mambo yatakutokea. Kwanza utapata shambulio na sumu ndani ya maisha yako, lakini pia utakosa hewa. Kwamba utapata shambulio la sumu, lakini utakosa hewa. Sasa ni vitu gani ufanye kama mtu wa Mungu, kama Mkristo, kama mtu unayetaka kutembea na nguvu, kipawa, upako, lakini pia na moto wa Mungu? Ufanyeje kama Mkristo? Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani haji bali aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tena. Hicho ni kitu ambacho lazima ukiamini. Kwa sababu gani? Usifadhaike, roho hii ya chatu ambayo inajaribu kuua maisha yako inaweza kushindwa kwa jina la Yesu. Sasa mambo haya 8 yafanye haraka sana, na roho ya nyoka, roho ya chatu, roho ya kushindwa, roho ya kufeli, roho ya kukata tamaa, roho ya kuishi maisha yasiyompendeza Mungu itakuacha haraka sana. Cha kwanza, mwite Bwana kwa urahisi. Mwite Bwana kwa urahisi. Kwa nini? Ukisoma Zaburi 116 mstari wa 3 na wa 4, Anakwambia hivi kwamba kamba za mauti zilinizinga, uchungu wa kuzimu ulinijia, nilishindwa na dhiki na huzuni, kisha nikaliita jina la Bwana, Bwana akaniokoa. Kwa hiyo lazima tujue kwenye safari ya maisha, tunapomuita Bwana, Bwana atatuokoa. Anakuondoa kwenye roho za nyoka, anaweza haribu wachawi, waganga, washirikina na mambo yote ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho ili kukuharibu. Lakini kitu cha pili, omba msamaha. Jitahidi kuomba msamaha rafiki yangu. Kwa nini? Ukisoma Yohana 20:21 mpaka 23, maandiko yanasema kwamba Yesu akasema tena, amani iwe nanyi, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Naye akawavuvia na kusema, pokeeni Roho Mtakatifu. Mkimsamehe mtu dhambi zake, amesamehewa dhambi zake. Usipowasamehe hawatasamehewa. Kwa Mungu anapokuwa amekupa Roho Mtakatifu, unapokuwa umevuviwa Roho Mtakatifu, ina maana moja kwa moja unashangaa unapata neema, ukuu, lakini pia unasamehewa dhambi. Sasa ukianza kuomba rehema, ina maana Mungu anakusamehe, na hapo ndipo unapokea uhai, unapokea uzima, unapokea afya, unapokea mafanikio yako, na kila kilichokuwa kinazuia mafanikio yako kinaanza kujizuia chenyewe. Lakini cha tatu, toa ungamo lolote linalohitajika. Toa ungamo lolote. Kwa hiyo hapa unachotakiwa ni kutubu kwa njia yoyote. Ongeza bidii na tubu kwa upole mbele ya Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji unisamehe dhambi zangu. Iwe ni kwenye mahusiano, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye kila chochote. Fanya ungamo la kitu ambacho unahisi kina changamoto ili Mungu akusaidie. Lakini kitu cha nne, tangaza nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ndo damu pekee ambayo tumepewa dhidi ya giza. Damu pekee ndo damu ambayo tumepewa kwa neno la Mungu ili itusaidie na kutuosha. Kwa unapotumia damu ya Yesu unatangaza rasmi kwamba wewe ni mtu mkuu. Lakini kitu cha tano, hakikisha unakata kila kiunganisho kutoka kwenye roho hiyo ya nyoka. Kata kila kiunganisho, mnyime kila mamlaka na mnyime kila haki ya kutenda jambo baya kwenye maisha yako. Tengeneza kutangaza uhuru kwenye maisha yako. Kwa nini? Unapotumia kinywa chako, hakikisha ujue kwamba Mungu atakusikiliza. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi wako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anakuambia amekupa mamlaka ya kunena na kutamka chochote kikawa mbinguni na duniani. Lakini ukisoma kile kitabu cha Zaburi 129:4 anakuambia lakini Bwana ni mwenye haki, amenitenga na kamba za waovu. Kwa hiyo Mungu anakutenga na kamba. Kwa hiyo lazima ukate kamba kwa kutangaza uhuru na kujenga picha na taswira hai kwamba sasa wewe ni huru, damu ya Yesu imekukomboa, na tamka kwa mamlaka na Mungu atakusaidia. Lakini kitu cha sita, pumua kwa nguvu. Unapomaliza kuzivunja hizo kamba za mwovu Ibilisi, pumua kwa nguvu. Nikiwa na maana gani? Ukisoma Zaburi 118:17 anakuambia sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hapo ni muda wako wa kupumua. Anza kusema sitokufa, anza kusema nitaishi, anza kusema nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Anza kupumua kwa uhai, anza kutembea kwa ushindi, anza kutembea bila manunguniko, anza kuishi maisha ya furaha. Maisha na safari yako hapa duniani, inawezekana kuna uzito unaokuzuia usifanikiwe. Lakini leo nataka nikwambie, ukisoma Isaya 10:27 anakuambia tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Anza kutembea kwa ushindi kwamba Mungu ameshavunja nira. Kitu cha saba unachotakiwa kufanya ni pokea msaada wa Roho Mtakatifu. Lazima uwe tayari kupokea msaada na wa maombi kutoka kwa watu wengine, msaada wa malaika, msaada wa Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Kusoma Yohana 11:44, maandiko yanasema hivi kwamba akatoka yule aliyekufa amefungwa mikono na miguu kwa nguo za kaburi, na uso wake umefungwa kwa kitambaa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kwa hiyo pokea msaada. Hebu angalia, alipokea msaada kutoka kwanza kwa Yesu kwa kumwombea ili atoke kaburini, lakini pia akapata msaada kutoka kwa watu ambao wengine walimfungua kamba. Sasa Kwenye kumfungua kamba, muda mwingine Yesu anaweza usimwone moja kwa moja anakufungua, lakini kuna watu ambao wamepata upako na nguvu, unao uwezo wa kwenda ku deliverance. Kama hapa ninavyofundisha, ina maana Mungu anakufungua kupitia nguvu yake aliyoiweka ndani yangu. Mimi nataka nikupe uhakika kuwa tayari kwa ajili ya kupokea msaada. Na mimi leo natamka kwa ajili yako kwa jina la Yesu kwamba leo umefunguliwa, umetoka kwenye vifungo vyote kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha nane, kuwa mkarimu kwako. Usiwe ni mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kuvunjika moyo, usiwe ni mtu wa kuishi maisha ya majuto, usiwe ni mtu unayekaribisha migogoro, usiyebadilika, unayejiona una mapungufu sana, Kwa hiyo tengeneza maisha yenye hekima na kujua kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Zaburi ile ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu amekupa sura na mfano wake. Mungu amekwambia utawale, umiliki, utiishe dunia. Kwa hayo yote ni mambo ambayo anza kuamini yapo ndani yako, na anza kuwa mkarimu kwako. Usijitese kwa kuwa na uchungu, kwa kuwa na unyonge, kwa kujiona dhaifu, kwa kuwa ni mtu usiyesamehe na kuzidi kuishi maisha ya hofu na mashaka hapa duniani. Kumbuka, unapofanya hivyo unalinda roho yako, unalinda nafsi yako, unaanza kuishi maisha ya ushindi hata kama unajiona kama hauna mwelekeo. Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu, ufufuke na utoke kwenye giza. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 5 tunaona kwamba kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kwa hiyo unaona anajinenea. Sasa, lakini pia lazima ujue kwamba unaweza kuanzia leo utamke kwa imani na kusema mimi ndiye. Na hapa kabla ya kusema hilo neno, hebu angalia kwenye hapa. Jua kwamba Baba yako au Mungu wako anasema mimi ndiye mlinzi pekee unayemhitaji. Mimi ni mwaminifu, ninayeaminika, mimi ni wenu na ninyi ni wangu. Kwa Mungu kama amesema hivyo, kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uwe na wasiwasi? Mungu akiwa upande wako, rafiki yangu, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Kwa hiyo hayo mambo manane jaribu kuyafanya rafiki yangu. Sio tu kujaribu, yafanye, kwa sababu nimeshauri watu wengi, mamilioni na mamilioni ya watu wameweza kuzingatia hilo. Leo roho za nyoka zimeanguka, laana zimeanguka, mikosi imeanguka, giza limeanguka. Hakuna chochote duniani chenye mamlaka juu yako kama wewe hujakiruhusu. Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mwanga wa Roho Mtakatifu haujawahi kuondoka ndani yako tangu ulipookoka. Kwa nini uruhusu giza litawale na wakati ndani yako kuna nuru ambaye ni Roho Mtakatifu? Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuanzia dakika hii mpaka maisha yangu yote katika jina la Yesu. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.